Wakati Mheshimiwa Ummy Mwalimu anazungumza kwamba safari hii serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 23.5, mimi nilisikia furaha sana. Nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900, lakini leo hii nafanya kazi hii ya kusaidia watoto wengine ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo kusikia serikali imetenga bajeti kabisa kwa ajili ya hiki, kwangu mimi nimeona ni furaha kubwa sana. Na nawashukuru sana serikali kwa hiki ambacho wanakifanya. Na kwa siku ya leo tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa kazi kubwa tu, kwanza ya kuwapa taarifa kwamba hii ni awamu ya pili ya ugawaji wa vifaa tiba aina ya oxygen concentrator ambazo zinaweza kumhudumia watoto wawili kwa wakati mmoja. Kama mnaona pale mashine ina chubu zile mbili au ina zile vipa viwili ambavyo vinaweza kumhudumia mmoja, mtoto mmoja huku mwingine huku. Dokta yuko hapa ataweza kutuelezea kitaalamu zaidi, mimi sio daktari, lakini tunafurahi kwamba Siegel Family Foundation wamekwenda kutoa mchango huu kwa awamu ya pili, na sisi tukiwa taasisi ambayo tunakwenda kuhakikisha hivi vifaa vinafika, tunafurahi sana. Ni mchango wa zaidi ya milioni 52 kwa awamu hii ya pili, na awamu ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo, na tunatarajia kwamba kutakuwa kuna awamu nyingine ya tatu, ambapo kutokana na furaha yao ya namna ambavyo tumeendesha kazi hii ya kugawa hivi vifaa tiba na kwa namna ambavyo serikali imekuwa ikiwapa support, wametuahidi kwamba wanakwenda kuweka mchango huu mara tatu ya hivi ambavyo tunavichangia kwa siku ya leo. Kwa hiyo nafurahi sana kwamba tunaendelea kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na matumainio yetu ni kwamba hizi hospitali ambazo tunakwenda kuzigusa ambazo ni hospitali za wilaya zitakwenda kusaidia watoto njiti wengi ambao wana uhitaji wa hizi mashine.
Mimi naitwa Dr. Feldson Schawe, ni mganga mkuu wa serikali. Nimeungana nanyi asubuhi hii kwa niaba ya naibu waziri Dr. Godwin Mollel ambaye yeye itakiwa aje apokee vifaa hivi. Mchango huu ni mkubwa, lakini alinituma mie na akasema nikifika hapa nikuleteeni salamu zake, na salamu zake ni hizo, na wanasalimia sana. Lakini pia kwa niaba yake tunaye waziri wetu wa afya Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu akisaidiana na katibu wake Profesa Ibrahim na Abel Makubi na naibu katibu mkuu Seif Shekalaghe. Wote hawa lengo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya kwa wananchi. Kwa nini? Kwa sababu tayari serikali imeshafanya kazi yake ya kujenga miundombinu ya kisasa kabisa na kuwezesha vifaa tiba vya kisasa kabisa. Serikali imeendelea kuajiri na sisi kama wizara tunaendelea kutoa miongozo ambayo sasa tutawagaidi watumishi wetu waweze kutoa huduma vizuri. Kwa takwimu tu naendelea kuwapa kwamba inakadiriwa kati ya watoto wote wanaolazwa hai asilimia 20 wanahitaji huduma hizi za tusema huduma special, si ndivyo? Hiyo ni neonatal care units. Kwa maana hiyo hospitali yenye wastani wa kuzalisha labda tuchukue mfano watoto 300 kwa mwezi italaza wastani wa watoto wachanga 60 kwa mwezi. Kwa hiyo ukichukua wastani wa watoto mmoja kukaa hospitali kwa siku 10, kwa hiyo utachukua wastani wa mtoto mmoja kukaa hospitali kwa let's say kwa siku 10, kwa hiyo then tutahitaji vitanda 20 kwa wazaliwa ndani na kama hii ilivyo kwa kulaza nje, yani wanaozaliwa nje ya hospitali. Hivyo basi Tanzania ile kuna tunaita nani neonatal care units floor plan kwa mwaka 2021 inakadiriwa kwamba angalau vitanda 21 kwa hospitali ya wilaya. Hiko ndo ambako tunataka kuishia na ndio lengo letu kama serikali. Lakini pia ili kuimarisha huduma za watoto wachanga lazima tuwe na vifaa tiba. Amesema Doris hapa, serikali imeshatenga kiasi cha hizo bilioni 23 kwamba vifaa tiba vinavyolenga kwenda kumhudumia mtoto mchanga vinanunuliwa na mchakato wa manunuzi haya ushaanza. Vifaa tiba vinaendana vivyo na upatikanaji wa dawa kwa watoto hawa wachanga zinaendelea kununuliwa.